Lakini vile vile tunaomba fursa nyingine, kwa mfano shirika la TTCL tumeomba fursa kule na mambo mazuri. Tumeomba shirika la ndege na vivuko salama Mwanza, Buchosa pale Sengerema mpaka Mbinga huko, mambo mazuri. Kwa hiyo lile neno njaa kwa wasanii tunaaga leo. Neno njaa ukilikalili njaa inakuja kweli. Neno njaa, we kuwa mzalendo tu, njaa yako vumilia kwako, sio mtangazie kila mtu atakudharau. Kwa hiyo neno njaa ukiwa na Nyerere, we mweke Nyerere sentafu tu, namba 5 tu, alafu nyiwa wangie nishangilieni tu, anachukua anakwenda anakwenda, alafu muone njaa itakimbia hapa, hamna mtu mwenye njaa. Mimi ninachotaka hawa kundi zima hili tupate bima ya afya wote. Kundi zima hili tutengeneze hizo documentary na watu walipwe wote, na inawezekana. Na inaweze kundi zima hili tusapotini. Kongo pale Franco alikuwa anaimba nyimbo za Mobutu, hakuwa mwanasiasa, alikuwa anamsapoti. Anakuwa mzalendo kwenye taifa lake. Wakenya wale tunapata kina Lupita Nyong'o, na kati hapa tuna watu wana act kuliko, kwa kuwa tupa sio wazalendo sisi. Tuko kwenye dunia ya kusema Mkwele hajui kabisa, anamuiga Max kabisa. Mbona wewe hujamuiga Zembwela? Kuna watu washakata tamaa na sanaa. Leo ukimwambia hapa Mtuni nenda ka act, anakuambia ah, inalipa. Lakini ndo ajira yake. Mfanye Mtuni si arudi kazini. Ukimwambia Baby Mada achana, anakuambia ah, kuna watoto wanachana sasa hivi wakina Nandi balaa. Wewe aliyekuambia yule anachana nani, wewe ukashindwa? Komaa. Latness, komaa, uwezo unao. Sisi tunalostishana wenyewe kwa wenyewe. Tuna nafasi. Wakina Kevin walikuwa act vizuri kabisa Kaole hao. Leo tumewaingiza watu hawana hata miko ya kuact. Wenyewe ukiuliza sifa ya kuact wanakuambia mpasuo mkubwa na ndani usivae chochote, ndio sifa ya kuact hiyo. Lakini tunao watu wanajua kazi yao, hawajapata nafasi. Kwangu mimi utapata. Kuna vitu navifanyaje? Na vikamilisha kwamba tuko wangapi? Maana yake wanaotakiwa kusafiri ni watu 280 tu. Katika watu 280 hapa nadhani tuko zaidi ya watu 280. Utasafiri 280, watakaobaki hujui watakuongelea nini. Umeona kabeba watu wake, umeona lazima tujiridhishe kwa kila kundi kuchagua watu wake. Wakatuletea majina kama tulivyofanya, maana kwenye treni tofauti ya kwenye ndege. Kwenye ndege jina kwa jina. Kwenye treni mlivyoambiwa tuingieni kama mna balaa. Umejania. Kwenye ndege utapita utakaguliwa jina lako na utaratibu maalum. Kwa hiyo lazima tukubali, sitaki tukisema Mzee Kalala wazee wenzako tunaitoa majina ya watu 10 10. Sponsor wapo wa kufanya kitu tukashirikiana sisi na nyie, lakini mjue katika sponsor na mimi naye ni sponsor umo umo. Nadhani umeelewa bwana. Mambo yaende. Mwenye swali tunataka tufunge kikao, tunakaribisha watu wote, maswali yoyote karibuni. Bwana Niva.
Sisi leo tunamuongezea sio rais wa wanyonge tu, ni rais mpaka wa wageni. Nafikiri dunia itatambua kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaishi vizuri na wageni. Ndio sisi tumetimiza miaka 25 bila kuwa na tatizo lolote. Shukrani ya pili imwendee Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani kwa kuweza kutupatia nafasi ya kutukubalia tuweze kujikusanya ili tuweze kulipa vibali, tuishi vizuri kwa amani, tulee watoto wetu ambao watoto wale ni Watanzania kwa sababu wanaongea lugha ya Kiswahili ya Kitanzania. Shukrani zetu za tatu zimwendee mlezi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa kutusaidia kutupatia mwelekeo na maelekezo ili tuweze kuishi vizuri Sisi wanamuziki wa Kikongo kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam. Tunamshukuru sana. Tunawaombea pia viongozi wengine ambao ni wapenzi wetu wa burudani wanaotusaidia kutupatia maelekezo ya kuweza kuishi vizuri. Tunaombea pia Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, waendelee kutulea vizuri. Mwisho, tunaomba tutoe ahadi kwa Watanzania pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi wake wote kwamba tunatoa ahadi kwamba tutaheshimu sheria ya nchi, tutafata maadili na tutaishi vizuri bila kuwa na bughudha aina yoyote, ili tuweze kuwa na msingi mkubwa kuwajengea watoto wetu waweze kuishi vizuri siku moja na wao wawe kuwa viongozi wa nchi hii. Tunashukuru sana. Baada ya kumaliza hayo, taomba nitoe shukrani ya kipekee kwa wasanii wote wakiongozwa na Steve Nyerere kwa kuweza kuwa pamoja na sisi na kutuonesha ushirikiano na kutukaribisha, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu bila kukaribishwa. Kwa hiyo wasanii bila kutukaribisha tusingekuwa leo hapa na tusingepata maelekezo na faida tunayopata. Tunawaombeni tu wasanii, msitutenge, sisi tuko pamoja na nyinyi.